Ndugu zangu wanahabari, wapenzi na wafuatiliaji wa michuano mbalimbali iliyo chini ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, wadau pamoja na wadhamini wetu, karibuni katika mkutano huu maalum kabisa kwa kuelekea mchezo rasmi wa kufungua mashindano ama msimu wa mashindano yaliyo chini ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF. Huu ni mchezo kati ya Young Africans Sports Club ambao ni wenyeji na ambao wamepata nafasi ya kucheza mchezo huu baada ya kutwaa ubingwa wa ligi kuu ya NBC msimu wa 2021 2022 dhidi ya Simba Sports Club ambao wenyewe wanakwenda kupata nafasi ya kucheza mchezo huu baada ya kuwa wameshika nafasi ya pili kwenye msimamo ule wa ligi kuu ya NBC msimu wa 2021 2022. Kanuni za ligi kuu zinaeleza wazi kwamba mchezo wa ngao ya jamii utahusisha timu mbili, timu bingwa wa ligi kuu msimu uliopita dhidi ya timu bingwa wa kombe la shirikisho. Lakini pale inapotokea michuano ya kombe la shirikisho haipo ama haijachezwa ama bingwa wa ligi kuu ndiye anakuwa bingwa wa kombe la shirikisho, basi makamu bingwa wa ligi kuu anapata hiyo nafasi, na hicho ndicho kilichotokea. Tunakwenda sasa kuzungumzia mchezo wenyewe ambao utachezwa kesho kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kuanzia majira ya saa 1 kamili usiku. We have Coach Zoran Maki who is ready to explain ama to just to brief us on the technical preparation of the club, of the team toward this crucial match, towards his first derby in Dar es Salaam in Tanzania. And this is your time, coach. You are welcome.
Thank you. We preparation this game. It's a big game, the first official game in Tanzania, Super Cup. Sure, only one game, 90 minutes. Also, we preparation that game normally, nothing special. It's a derby, but more important for the players to understand it's a very hard game, also physically, emotive, psychology game. And I hope my team be ready tomorrow to respond that big game and hope it's be good result for us.
Thank you, coach. Na nitakaribisha maswali matano kwake kocha Zoran Maki. Karibu kwa maswali wanahabari. Yes, swali la kwanza, paza sauti.
Thank you, Coach. My name is Humphrey from Choose Media. My question is, the promise for Simba fans. They have a big hope to you. There was a history of you. You have visited Tanzania more than 3 times, and they know you have visited derby game. So what's your promise to the fans of the Simba for this crucial game to you?
Promise. Normally fans hope to win. It's be a difficult game, but I have many difficult games in my career. In all country when I pass, Angola, 1st August Petro, derby. In Morocco, Wydad, Raja, big derby. In Sudan, Al Hilal Al Merrikh, also derby. In Algeria, Belouizdad, JS Kabylie, also derby. Also in the Saudi, we play with Al Hilal, with Nassr, big game. The big game is for the big player who decide it's a player. Many times the tactic, it's not too much important. It's important how player have inspiration for the day of the big game, how he feels that game. And sure, in this game, decide small details, maybe one free kick, maybe one corner, one small details, because it's a too big team, two team more famous in the Tanzania. And also it's derby, and I hope the fans, the comportment of the fans will be very good, and we see one big game and the win the best team, and I hope it's be my team.
Thank you, coach. Swali la pili.
Coach, my name is Msabaha from Wasafi Media. My question is, do you have your squad Have the chemistry that you have the first 11?
Who coach don't have first 11 in the head? Send me one coach who don't have. I have, sure I have. But I don't set now what is the first 11. You will see tomorrow. I have some little things, but I have in my idea team who will start tomorrow game.
Swali la tatu kwa mwalimu Zoran Maki. Swali la tatu.
Thanks, coach. Who will miss the tomorrow's game and how is Manula doing? Aish Manula.
You don't? You want to know Manula play or no?
I want to know how is Manula doing because the last game we didn't see him in the pitch.
She be injury, he is recuperation, he is with team in the hotel, he have chance. We see tomorrow he start or not.
She also wanted to know if you are going to miss any players for any other reasons.
No, but normally for you and for all people, the Manula is not recuperation totalment and he tomorrow don't play.
Thank you. Swali la nne. Karibu.
Yes, Zoran, we normally hear that you are talking about knowing your opponent, tactically, their philosophy of playing, and everything. Do you think the match Yanga against the Vipers, Yanga lost the game, that can help you technically to win Yanga Africans tomorrow's game?
No. The games, each game is one story. It's not important. Yanga win, draw or lose, that is the presentation game. Important my team to win and play good, not too much good, but play good. But I think it's a different game, different motivation, because the Super Cup, you play for one title, and the friend game is different friend game, the different charge of the psychology, different charge emotive, and different charge physical. It's not important our two results before this game.
Thank you, coach. The last question before we welcome on board Captain John Bocco. Swali la mwisho. Swali la mwisho. Okay, karibu.
Yes, Zoran, what is your promise now to Simba's fan? Because the
He has already answered the question.
yeah.
Has already answered the question. If you have another question, please. No other question. The last question. Swali la mwisho kwa coach Zoran Maki kabla tujamkaribisha John Bocco.
Apart from Manula, is there any other player having injured so that you can miss tomorrow?
In this moment, only Manula, it's not recuperation 100%, and don't be of the 20 players in the game.
Thank you, coach, and we wish you the best game. Now we welcome John Bocco. Can you shift? Captain John Bocco, mbele yako wanahabari wanasubiri kusikia maandalizi kwa upande wenu wachezaji kuelekea mchezo huu mgumu na mkubwa, moja kati ya michezo mikubwa kabisa barani Afrika. Maandalizi yenu yakoje na umekuja hapa ukiwa na ujumbe gani kutoka kwa wachezaji wenzio wa Simba Sports Club? Karibu sana Captain.
Asante sana. Kwanza kiujumla tupo tayari kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho sisi kama wachezaji. Tumemaliza maandalizi yetu kwa asilimia kubwa. Tunaamini tumepata maandalizi mazuri kutoka kwa walimu wetu. Kwa hiyo tuna imani kubwa sana kwa mchezo wa kesho tutaweza kufanya vizuri. Tunajua tunaenda kukutana na wapinzani ambao wazuri, tunawaheshimu wapinzani kwa ni timu nzuri, lakini mwisho wa siku tunaamini kupitia uwezo wetu sisi kama timu kuwa tuna timu nzuri na tumejiandaa vizuri. Kwa hiyo kikubwa tunaomba mashabiki wetu kesho waweze kujitokeza kwa wingi, waweze kuja kuisupport Simba yao, waweze kuja kusupport wachezaji wao. Tunaamini kesho tutawawakilisha vizuri ili tuweze kupata ushindi, kwa sababu ushindi wa kesho utakuwa ni moja wa mwanga ya msimu jinsi tunavyoanza, kwa Sababu tunajua tuna mashindano ya ndani na mashindano ya nje. Kwa hiyo kwa mchezo wa kesho kuna umuhimu mkubwa sana wa kushinda ili kutupa wenyewe confidence sisi kama wachezaji kwa kuweza kufanya vizuri katika
Wakiwa wanaamini kwamba wanatarajia magoli na mechi ya kesho ushindi pekee ndio utakao tangaza bingwa.
kikubwa. Kama pia narudia tena kuwa ya msimu uliopita amepita, kuwa tunaamini tuna timu nzuri kwa msimu huu. Tumepata ongezeko la wachezaji wengine wapya ambao wamekuja kuongeza nguvu, ukichanganya na sisi tunaamini tuna kikosi kizuri. Kwa hiyo kikubwa tunaamini kupitia maandalizi kuwa tumefanya mazoezi vizuri kwa ajili ya mechi, na tunaamini kwa maandalizi tuliyokuwa nayo tutaenda kwenda kufanya vizuri katika huo mchezo.
Asante John Bocco. Swali la mwisho kutoka kwenu. Swali la mwisho, sogea jirani kidogo. Sikike vema. Karibu, karibu, zungumza, karibu.
Asante. Kapteni, kocha alikuwa anazungumza shida ni kwenye viungo. Pasi na shaka wewe kapteni umezungumza na viungo wako kuelekea katika hiyo mechi ya dabi.
Nahisi hilo ni swala la kiufundi zaidi kwa mwalimu, lakini kiujumla tuna timu pana, tuna mabeki wazuri, tuna washambuliaji wazuri na viungo wazuri. Kwa hiyo nilichosema kuwa maandalizi yetu ndio yataweza kutufanya sisi tuweze kufanya vizuri. Kuwa narudia tena kuwa tunaamini kupitia maandalizi yetu kuwa tumeshajiandaa na mwalimu katika mapungufu yetu kasharekebisha. Kwa hiyo tunaamini tutaenda kucheza vizuri kwa kuweza kufuata mwongozo wa mwalimu wetu anavyotuambia. Kwa hiyo tutaenda kufanya vizuri na tutaenda kucheza kwa kujituma ili tuweze kuisaidia timu yetu tuweze kupata ushindi.
Asante John Bocco na tuwatakie mchezo mwema.
Asante.
Asante, tumemaliza sehemu ya kwanza ya mkutano wetu ambapo tulikuwa tukizungumza na kocha wa Simba Sports Zoran Maki pamoja na nahodha John Bocco. Sasa ni wakati wa kuwakaribisha wenyeji wa mchezo huu Young Africans Sports Club, na wao waende kuzungumzia maandalizi yao kiufundi kuelekea mchezo huu wa kesho ambao kama nilivyotangulia kusema hapo awali unakwenda kuchezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kuanzia saa 1 kamili usiku. Baada ya hapo tutatoa taarifa nyingine kuhusiana na mchezo huo, na tuendelee kufuatilia kurasa za mitandao ya kijamii ya Bodi ya Ligi Kuu Tanzania pamoja na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF, ambapo taarifa mbalimbali zitakuwa zinawekwa kule kwa ajili ya kuupdate. Mtusaidie kuupdate sasa wapenzi wa mpira wa miguu nchini Tanzania. Tayari coach Mohamed Nabi yuko hapa akiwa ameongozana na ndugu yetu Karim ambaye amekuwa msaada mkubwa kwetu katika kuhakikisha tunaelewa vema kile ambacho kinazungumzwa na coach Mohamed Nabi. Kwa kuanzia tutaanza na coach Nabi, lakini pia yuko na nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye atakuja kuzungumza baadaye baada ya kuwa tumemalizana na coach. Kwa hiyo moja kwa moja coach, karibu sana, zungumzia maandalizi kiufundi kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya watani wa jadi Simba Sports Club.
Bienvenue. Tu peux parler techniquement pour le match de demain.
Asante sana. First, je voudrais souhaiter le bienvenu au coach Zoran en Tanzanie. Un si beau pays, un peuple extrêmement gentil. Et je le souhaite qu'il soit heureux ici et qu'il reste le plus longtemps possible.
Anamkaribisha kocha Zlatan Tanzania na kumtakia kila laheri na kumtakia akae pia kwa muda mrefu, sababu mashabiki wa Tanzania they are very fantastic kwenye mpira.
Pour ce qui est de match de demain, je suis vraiment très très heureux et je me sens privilégié de pouvoir vivre, je crois, mon sixième ou septième derby contre Simba. C'est pas le premier, c'est pas le deuxième, c'est pas le troisième, c'est vraiment donc un derby fantastique en Afrique ici, je l'ai déjà dit auparavant. Et je me sens heureux, fier et surtout privilégié d'être un entraîneur africain et pouvoir vraiment vivre Ce magnifique derby, sixième fois, peut-être sixième fois dans ma carrière.
Kuhusu mechi ya kesho, ana furaha kubwa kwa kuwa kocha ambaye atacheza mara ya sita kama akosee dabi. Ni moja pia anaojivunia kuwa katika makocha wa Afrika ambaye amecheza dabi nyingi Tanzania, ambao ni dabi kubwa ya Afrika pia dabi ya Tanzania. So ana hiyo furaha
Msimu unaokuja kiujumla. Kwa hiyo tunawakaribisha Tanzania wote kwa ujumla, wapenda mpira kuja kuona burudani. Tutaonyesha mchezo wa kizalendo kwa wapinzani wetu. Kikubwa tutamwomba Mungu kwa upande wetu ili tuweze kufanya vizuri. Asanteni.
Asante captain, na nitakaribisha maswali matano kwake, yawe ni maswali yanayohusu wachezaji. Karibu.
Naitwa Tadei Cosmas, natokea Sauti Kuu TV. Na swali moja, kwenye kikosi chenu kumekuwa na ongezeko ya wachezaji wa kigeni. Nyinyi kama wachezaji ambao mmecheza sana hii dabi, kuna kitu gani ambacho mmekuwa mkiwaambia mara kwa mara umuhimu wa mechi ya kesho?
Kwanza kabisa ni maandalizi, kuwa tunaamini maandalizi tuliopata kupitia walimu wetu ni maandalizi sahihi kwa mchezo ambao tunaenda kucheza. Uzuri kwa wachezaji wengi waliokuja kwa msimu huu, wengi ukiwaangalia ni wamecheza vilabu tofauti na vilabu vikubwa. Kwa hiyo tunaamini ni wachezaji ambao wamepevuka, ni wachezaji wanaojielewa. Kikubwa sisi kama wachezaji tunapeana morali tu ya kawaida kwa kuonyeshana huu mchezo, umuhimu wa mchezo kushinda, ili tuweze kuwafurahisha mashabiki wetu na tuweze kuanza msimu huu vizuri.
Swali la pili kwa nahodha John Bocco. Swali la pili. Yes, karibu.
Nahodha John Bocco, mchezo uliopita wa Ngao ya Jamii mlipoteza dhidi ya hawa wapinzani wenu. Wewe kama kapteni unazungumza nini na wachezaji wenzio kuelekea mchezo wa kesho?
Kwanza hatufikiri sana kwa mchezo uliopita kwa sababu kilichopita kimepita, lakini naamini ni moja ya funzo kwetu. Tulipoteza, hatutegemei kupoteza na hatuna nia ya kupoteza. Kikubwa tunaenda kupambana, kama nilivyosema, tunahamasishana sisi wachezaji tuweze kufanya vizuri. Ni mchezo muhimu kwetu sisi wachezaji kutupa confidence. Ni mchezo muhimu sana kwa kuweza kuwapa confidence mashabiki wetu pia, na mchezo muhimu sana kwetu kuweza kufungua msimu wetu tukiwa tumeanza vizuri.
Bila shaka umejibiwa vyema swali la pili, eh? Sawa, karibu sasa kwa swali la tatu. Swali la tatu kutoka kwenu wanahabari. Sawa, karibu.
Ya Bocco, mara nyingi tumezoea inapofikia dabi mnaondoka Dar es Salaam mnakwenda kujificha sehemu nyingine kwa ajili ya mechi hiyo. Safari hii imeonekana nyinyi mmekaa tu Dar es Salaam, hamjatoka kwenda sehemu yoyote. Kisaikolojia hii haiwezi kuwabadilisha kuona kwamba ule umuhimu wa hii mechi kaonekana kama ni uko chini.
Kwa kumbukumbu zangu kwa michezo miwili mitatu iliyopita kwa tuliocheza hapa Dar es Salaam, kwa timu yetu sisi tulikaa hapa Dar es Salaam, lakini naamini hata kama tungetoka au tungebaki, ni mpira ni ule ule, mechi ni ile ile, ukubwa wa hizi timu ni ukubwa ule ule. Kwa hiyo kikubwa kama nilivyosema, tunaamini kupitia maandalizi yetu tunajiweka tayari na tupo tayari kuweza kupambana ili tuweze kufanya vizuri kwa mchezo.
kuhusu kuwa mojawapo katika wale ambao wamecheza kwa muda mrefu dabi ya Tanzania kama mara sita.
Sinon, nous nous sommes bien préparés. Je trouve peut-être que la date des derbys, elle vient très tôt pour les deux équipes. Peut-être la date, elle est très très tôt, ce qui n'a pas permis aux deux équipes vraiment de bien se préparer. Bon, on va s'adapter par rapport à cela. Et j'espère donc que le match soit un match d'une très grande qualité technique, physique et tactique pour les deux équipes, pour offrir un très bon spectacle en Tanzanie et aux pays limitrophes. Et j'espère vraiment que le meilleur gagne et espérons qu'on soit vraiment le meilleur et que la chance soit de notre côté.
Katika maandalizi wamejiandaa vizuri, ijapokuwa dabi ya leo imekuja baada ya muda mfupi baada ya kumaliza ligi. Katika timu zote mbili hazikujiandaa kabisa kwa sana sababu ya muda, lakini lazima tu watajiadapt na muda ambao uliopo.
Anajua itakuwa ni mechi nzuri kiufundi na kiutaalamu, na Mungu atasaidia matokeo yatapatikana mazuri, sababu ni mechi kubwa ambayo inatizamiwa na nchi nyingi sana za Afrika, so lazima itakuwa mechi nzuri sana na nategemea ushindi utakuwa upande wake.
C'est un match qui vient vraiment en pré-saison pour les deux équipes. C'est la période de pré-saison et c'est un match qui vient en plein pré-saison pour les deux équipes.
Ni mechi ambayo imekuja katika kipindi cha pre-season katika timu zote mbili, sababu ilikuwa muda ambao timu zilibidi ziwe kwenye pre-season, lakini mechi ya dabi imeingia kipindi hicho, so lazima watajiadapt tu na hiyo system ambayo iliyopo.
Asante coach, na sasa nikaribishe maswali matano kwa coach Mohamed Nabi.
Coach, bonjour.
Bonjour.
Aujourd'hui, c'est l'autre jour. La dernière match,
Karibu, karibu. Français.
oui, la dernière match, c'est que vous avez joué avec Vipers.
Ah,
On n'avait pas vu Jesus Moloko, aussi Kambole n'avait pas joué. Est-ce qu'ils sont malades et les matchs c'est que vous allez jouer demain, ils vont être là?
ah, ah. Vous êtes congolais?
Non, j'apprends à parler.
Ah, ah.
Karimu, anza na hiyo kwanza, alafu tutaendelea kwa
Félicitations. Oui.
Karimu, anza na hiyo kwanza.
Ah.
Haya.
Anauliza kama mechi iliyopita ya siku ya Mwananchi, Jesus Moloko na Kambole hawakuwepo, kuna tatizo yoyote ambayo iliyopo? So mechi ya kesho Jesus Moloko na Kambole watakuwepo? Ndio swali anamuuliza kocha.
Karibu.
Asante. Pour Jésus Moloko, c'est vrai qu'il a eu, et Kambole, ils ont eu dans Rafiki Game with Mbeya. Non, Namungo.
Namungo.
Rafiki Game, tough game, is not Rafiki Game. With Namungo, no Rafiki Game. And two players, Moloko and Lazarus, ils ont eu des blessures. Donc, ils ont eu des blessures. Moloko s'est rétabli, mais par contre, pas encore Lazarus. Donc, Lazarus ne serait pas normalement dans l'équipe. Par contre, Moloko, il serait dans l'équipe pour demain.
Jesus Moloko na Darius Kambole walipata majeraha kwenye mechi ya kirafiki na Namungo, ndio sababu ya kutokuwepo. Lakini mechi ya kesho Jesus Moloko anaweza kawa atakuwepo, ila Kambole kwa mechi ya kesho hatakuwepo.
Asante. Swali la pili. Swali la pili. Yes, karibu.
Coach, mimi nilikuwa nauliza swali kuhusiana na muda ambao umeutumia kwenye maandalizi kuelekea kwenye mchezo huu. Unaonekana ni muda mchache na hata mechi ambazo umecheza za kirafiki zinaonekana hamkupata matokeo mazuri. Wewe unadhani kwa namna unavyomuangalia mpinzani wako, unawaahidi kitu gani mashabiki wa Yanga?
Il dit le temps que tu as utilisé pour les pré-saisons, c'est un peu par rapport à ton adversaire. Et puis, même les matchs amicaux que tu avais joués, tu n'as pas eu de bons résultats. Alors, qu'est-ce que vous vous promettez aux supporters de Yanga par rapport à ton adversaire qui a eu le temps de se préparer bien?
De lui, et de quoi il parle? De quel match il parle? Il parle, s'il veut parler du match Vipers, qu'il dit match Vipers. Parce que s'il dit tous les matchs, tu as pris de bons résultats. D'abord, le match amicaux ne font
Irani!